Ya kwamba vile vitu ambavyo mwanamke anaweza kuvichukua kwa jirani, anaweza akavichukua pale, akavichukua kule, akavichukua kwenye TV, akavichukua kwenye mitandao, vikamchanganya. Lakini kama utasimama mwanaume kama kwa eneo lako, kama mwalimu, nimesema ndoa nyingi huwa zinavunjika pale ambapo mwanaume ameacha kuongoza. Ameacha kuongoza na kwa sifa hizi za utoaji, sifa za kusimamia kama mwalimu katika nyumba yake, ni rahisi sana hiyo nyumba kuanza kutembea shagara bagara. Lakini mwanaume ni lazima kukaa kueleza 1, 2, 3, hata kwa kurudia, mimi sio hivyo, sio hivyo, no, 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 no. 1, 2, 3. Lile neno ambalo linarudiwa kwa mwanaume linajengeka ndani ya mwanamke na linaleta picha na familia. Hata kwa watoto wanakuwa wanaelewa tu, wanataka wajue. Kwa mtu anasema tu, watoto bwana, yani wanakulaga tu, yani hata hawaombi. Baba unachukulia rahisi, umeacha kuongoza, itakugharimu. Ni lazima uwe unachokijua, uwe na unachokijua, na you have to say. Wanasema iko hivi kwamba mwanaume ukiongea utaeleweka unataka nini. Mwanaume ukinyamaza pia utaeleweka umekubali. Ya kwa mfano kama binti amerudi saa 3 za usiku, alafu mmeamka asubuhi, umemfungulia hata mlango wewe mwenyewe ukarudi kulala. Au kijana wa kiume ukinyamaza, tafsiri ya mtoto atasema baba hana noma, yaani baba yani hivi sana yuko poa, yani kuhusu kuchelewa hana shida. Akapiga kinguo chake hicho, kama ni binti yuko kama nusu uchi. Aha, haya asante, unamwaga naenda. Maana yake umekubali. Kwa hivyo wewe baba ni mwalimu, haleluya, ambao unapaswa kufundisha familia yako. Hebu jaribu tu kufikiri kama Adamu angeweka kutia mkazo juu ya lile tunda, tungeingia kwenye shida ya kufa. Adamu aliacha tu majukumu yake, huu ndio ukweli. Ndio ukweli, aliacha majukumu. Na vile vile tunapoacha majukumu kama wanaume tunakutana na shida nyingi. Lakini mwanaume akiacha kuongoza, ndoa ni rahisi kuvunjika. Anapoacha kutoa ni rahisi kuvunjika, lakini anapoacha kufundisha mara kwa mara, kuishape familia yake, pia ni rahisi ndoa kuvunjika, kwa sababu itakuwa ndani ya ndoa moja kuna ndoa labda 3 au 4. Lazima itakosa mwelekeo. Nimekumbuka jambo hapa. Unapoacha kufundisha ndoa yako kuishape unavyotaka iwe, kwa sababu ndoa hazifanani, ndoa yangu na ya mtu mwingine hazifanani. Mimi nikija nyumbani kwako, wewe ulivyo ndivyo hivyo hivyo. Sihitaji kuanza kukupanga panga. Au wewe ukija nyumbani kwangu au ukienda nyumbani kwa mtu mwingine, vile wako ndivyo inatakiwa iwe. Ile ndoa imeshepiwa katika hali ile. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda kwenye nyumba ya ndugu zangu wa Masai, nilikuta binti anakuja, sisi tunaweka mikono juu yake. Sisi tunafanya hivi ili mtu akuamkie shikamo, shikamoo. Lakini kwa mila yao yule binti anakuja ili atake baraka, yeye wewe ndio umbariki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uweze ukasema sio hivyo, wewe sio hivyo kwenu. Nimeenda sehemu nyingine, Nimekuta wale watoto wamekuja pale wamepiga magoti. Hai, nikashtuka. Na sijui wanaabudu mahali fulani hivi, sijui ni mila ya kwao ile. Nikakuta baba naye amepiga magoti kule. Sasa mchungaji amekuja. Baba amepiga magoti. Sasa karibu sana mchungaji. Yaani niliogopa. Tutoto tukaja tukapiga magoti. Ila nikawaambia kwamba jamani, msipige magoti, mimi ni mwanadamu tu. Lakini nafikiri mila yao na wao wako hivyo. Kwa hiyo familia inakuwa imeshepiwa, haijawa vile tu kwa bahati mbaya, imeshepiwa. Kwa hiyo wakina baba, mtu wa kwanza kumshepu ni baba. Mazingira nyumbani, mambo ya uchumi, lakini kwa vyovyote vile lazima tufanye kuwa rafiki. Rafiki wa kwanza ni mke wako. Jana nilikuwa kwa dokta kumuona, kwa sababu alikuwa anaongea public tu hivi. Akasema, huyu mama yenu, sikumtambua. Amefurahia. Akasema kwa nini? Asa sikujua yeye ni miaka yote na uzee wake wote huu hakuwahi kujua kama mtu muhimu ni nani. Anasema mimi nilikuwa nalishwa, mimi naogeshwa, mimi amefanya kazi huyu mwanamke huyu. Kwa nini? Anaitambua ile huduma baadaye na amemfanya kuwa friend. Yaani na rafiki anamtangaza wazi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo baba anapoacha vitu muhimu kama hivyo, ni rahisi sana kuingia kwenye mambo yasiyofaa. Mume kuacha kuongoza ni issue serious kidogo, na haiwi mara moja. Nimesema ndoa za muda mrefu. Yani pale mume anaacha kuongoza, na kama anaacha kuongoza kuna mambo ambayo yanaendana na kuongoza, ikiwa ni pamoja na kutoa, kufundisha, yani kushape ile familia yake anataka iweje. Haya, haeleweki hivi sawa, hivi sawa. Kwa ni lazima kuwa na neno, hata kama umeoa mwalimu, lakini ni lazima wewe utakuwa mwalimu hata kama wewe sio mwalimu. Ajue tu wewe unataka ndoa yako iweje. Na pia kuwa rafiki, lakini kuweza kumtetea. Kuna wakati mwingi ndoa zimevunjika kwa sababu tu mwanaume ameshindwa kumtetea mke wake. Utetezi ni kitu ambayo taasisi zipo, taasisi zinafanya utetezi wa watoto walio kwenye mazingira magumu, sio yatima, sio nani. Kuna wanafanya wanaita advocate. Wanafanya hiyo kazi ya watu wengine tu. Sasa mke au watoto, anayekuwa mtetezi wa kwanza ni baba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mama anashambuliwa na mambo gani? Anashambuliwa na mawifi, anashambuliwa na wakwe. Hawa watu wote ni tishio kwake, kwa sababu anaanza kusema sana sana kama kaka yao ana uchumi mzuri au mtoto wao ana uchumi mzuri, wakiona gari wanahisi unavyoendesha hivi kuna hela zinaingia tu. Yaani unavyonunua mafuta sheri wanahisi na kule wanakupa hela. Ndugu hawaelewi kama unatumia nini hela. Kwa hiyo wanasema we pale tumeenda kwa kaka kwamba nani mtoto wa dada yangu akatibiwe, kaka amekataa. Unafikiri ni kaka tu pale, ni lazima ni wifi. Mtoto wa, yani mtoto wangu mimi, yani yule kaka yangu kabisa. Sasa huyu kaka yeye ana watoto wake, ana mke wake. Kwa hiyo anakuwa anahisi kwamba anayefanya hivyo ni wifi. Kwa hiyo automatically tu anaanza kumtenga.
Wanaanza kumsema, wanaanza kumchukia. Familia haiundwi na wale. Familia inaundwa na nani? Na mke. Ndio mnaanzia mke na watoto wako. Hao wanaitwa extended family. Wewe huwezi ukawa unajitoa, umejigawa wewe mwenyewe kwa mke na watoto wako, alafu dada yako, kaka yako, mjomba wa mjomba, sijui nani wa nani. Hizo ni extended nini? Family. Sasa unapoingia huko, kuna wakati mwingine mke anakaa mahali anashindwa, hata akisema I say hapana, labda tungeangalia ada ya hao watoto, tuwekeze kwa hao watoto. Sasa umeanza sasa, unazuilia nini? Unazuilia ndugu zangu. Na wakati huo wale wanamshambulia huyu, na wakati wewe utamshambulia huyu. Unajua huyu atakuwa kama yuko ukimbizini. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kujua ndoa zetu za Kikristo, sawa kama tuna Mungu, sawa kama tuna upendo, sawa kama tumeokoka sana, lakini ndoa ni ya wewe na mke wako. Kuhusu mtu mwingine kumsaidia ni lazima kuwe kikao tu, lakini huwezi ukawekeza uchumi hata kiasi kwamba watoto wako watakosa kujenga future yao baadaye. Mtu anayekuja nyumbani aje kwa adabu, anayekuja kwa mke wako aje kwa adabu, hata kama ni mama mzazi aje kwa adabu. Sio anakuja tu kitu chochote, yani utakachomwambia yeye ndio wa kwanza kulaumu. Unafikiri yani sio mtoto wangu, mimi najua ni huyu mtoto wa kike, hakuwa hivyo mtoto wangu, hakuwa hivyo. Sasa ukisikia wewe utetezi wako unaanzia hapo kwamba no mama, ni mimi mwenyewe. Wakati mwingine anaanza hata kuingia madaraka, badala ya kuomba anaanza kumwagiza mke wako, na wewe unasikia. Nimesema pale mwanzo, mwanaume ukinyamaza manake either umekubali, si ndio? Kwa hiyo ukinyamaza, mawifi wanakuja wanamwagiza tu, na wewe uko normal tu. Mimi naona ni vema wale watu wengine anasema, dada nenda nyumbani kwako, hapa niachie nyumbani kwangu, nitakuja tutaongea wapi? Huko huko. Wewe una mji wako na mimi nina mji. Kama unakuja hapa uje kwa adabu, kama unakuja kwenye familia nyingine, kwa sababu mtu atawaacha baba na mama, ataungana na mke, si ndio tumesoma? Sasa unakuta kama pale kama mwanaume hajatoka, alafu sijui kwa nini wameandika, mimi nifikiri si wamekosea, wanasema mwanaume atamwacha. Sasa kwa nini hawasemi sisi Wanyakyusa anayeondoka ni nani? Mwanamke. Na hata wanapotupa mwanamke wanasema uyo tuwapele kwenu, yani huyo tumewapa. Kwa nini? Kwa sababu mila zetu anayetoka ni nani? Mwanamke kuhamia upande wa, lakini Biblia inasema mwanaume ataondoka. Na hii nafikiri kuna unafuu kidogo kama mwanamke ataondoka kwao, lakini hakutakuwa madhara makubwa kuliko kama yani kutakuwa na uzuri, hakutakuwa na madhara makubwa kama mwanamke hatakuwa ameondoka kabisa, ingawa madhara yako yapo, lakini kama mwanaume hajaondoka kwao kutakuwa na madhara makubwa. Ndio maana nasema mwanaume ataondoka, atamwacha baba na mama, kwa sababu pengine Biblia iliandika kitu cha msingi kwamba huyu mume asipoondoka kutakuwa na tatizo kubwa, kwa hiyo nyumba itakuwa na shida. Na kidogo tu wanasema, na baba hata utetee chochote kuhusiana na mke wako, na wewe unamsema, mimi mama ameniambia, wewe uliongea nini na mama? Wewe ulimjibuje? Ulikuwaje? Ugomvi unaanzia hapo. For sure ndoa hiyo Haina muda itakufa. Kwa sababu ukianza kupimisha mizani huko nje, wale ni wakuja na wanaondoka. Niliwahi kutoa ushuhuda sio hapa, lakini jana dokta pia amesema, na mimi nikamwambia ushuhuda huo. Jana akasema huyu mwanamke amefanya kazi, yaani muda wote nikifumbua macho hospitali wapi nakuta yupo. Sasa huyu akajivunia, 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 nikamwambia kabla Mungu alimjalia yule mwanamke akawa amekaa kama yupo yupo. Kuna wanawake ambao anapoishi anaishi kitajiri hata kama sio tajiri, anaishi kiongozi hata kama sio, anaishi kiubabe hata kama sio, ni nature. Lakini kuna wengine anaishi kimaskini hata kama ana uwezo, na anaishi mnyonge hata kama ni mbabe, na anaishi amejiamulia hivyo. Yule mwanamke akatulia tu. Sasa kumbe ule ugonjwa hauishi haraka. Mara mwezi wa kwanza, mara amepoza baba wa watu upande mmoja, mara upande na wa pili umepoza, mara hawezi kufanya kitu chochote. Wameanza wale si wana mambo yao, walipewa watu mitaji huko, wanaendelea mmoja mmoja anaanza, hey, nakuja wiki aje mwingine, hey, nakuja, nakuja mara moja. Hata wamuagi hata wifi yao walipoanza kwamba nakuja kamwezi, wanakuja wanamsalimu wifi, hey, mnaendeleaje? Wanaanza kuona heshima ya nani? Hey, wifi. Mwaka bado wanaenda hospitali hii, sijui hospitali hii, wakisikia oh, hii sio hospitali nzuri. Anayemuona muda wote yule baba ni mke wake. Wale wakakata mguu. Hata wakati mwingine akajaribu sasa kuambia labda mngekuwa mnapeana zamu, mimi nina mtoto mdogo si nini. Akina wifi na mtoto mdogo hawezi kuhamia wapi pale, naye kule ana nyumba. Ikafika mwaka wa pili waliondoka, walienda Dar es Salaam kule. Anayefanya kazi zote ni mke wake, naye alikuja ku appreciate baada ya miaka hiyo miwili. Mungu alimponya, lakini akapata nguvu, akapona, akarudia uzima wake. Akasema, mke wangu nilivyokuwa na kuona mwanzo sio kama sasa. Kwa nilimsimulia pia Dr. jana, nikamwambia huyo pia niliwahi pata ushuhuda kama unaolingana na huu wa kwako. Kwa hivyo mtu ambaye ni family yako ni huyu mke wako, na kuanzia huyo sasa ndipo mnaanza kupata nini? Watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na wale watoto wale ndio familia yako. Wako watoto wa kaka, si wako watoto wa nani, wako watoto wa huyo dada yako, wako watoto wa binamu, si wako watoto wa nani. Wale siku ya siku utakuja kujua ni extended family kweli, ambazo hazijakuwa attached na wewe sawa, hazijaungamana vizuri na wewe. Si kama naeleweka. Kwa hivyo mtetezi huyu mke wako anahitaji kutetewa kwa gharama yoyote ile anapopata mashambulizi toka nje. Wakati mwingine unaweza ukagundua ana makosa kweli, lakini ukimtetea anapata nini? Nguvu. Si tumesema mume ni mwalimu, ukimchukua baadaye ndio unamfundisha, ase hivi sio vizuri, alafu kwa mcha Mungu hivi sio vizuri. Tufungue maandiko, kwa sababu mwanaume anatakiwa awe na neno la Mungu. Kama kuhani, nimesema mwanaume ni kuhani wa nyumba yake, na kuhani anatakiwa atunze, ahifadhi sheria ya Mungu kinywani pake. Kuhani yoyote anahifadhi sheria ya Mungu kinywani pake. Huwezi ukawa kuhani hufanyi bidii ya kuhifadhi sheria ya Mungu kinywani pako, lazima ikae. Kwa hiyo kuhani wa nyumba ni baba. Ile neno ndio naambia, si hii dhambi, hii sivyo, hivi haitakiwi, hivi hapana. Umemtetea, lakini baadaye unajaribu kumtengeneza vizuri.
Wakati mwingine makosa hayo ni ya kifamilia, lakini wakati mwingine makosa hayo ni ya kijamii. Unakuta mke wako mbea mtaani kidogo, hey, mama fulani, hey, maneno haya. Ni lazima uwe na namna ya kuonyesha unamheshimu bado. Ah, sijui nyie huko huko. Wakati fulani ni madeni, kakopa kikoba hiki, kikoba hiki, kikoba hiki, kikoba hiki. Sasa wewe wakukutetea nani? Unaacha, si jiongeze huko. Sasa kule ataenda, kuna mtu atamsikiliza. Baba, nimekopa huko, nimekopa, si yani atajieleza yule mwanaume atakayemsaidia pesa huko umemtuma jiongeze, akijiongeza na mambo mengine eh? Na wanasema yule anayemgusa moyo wake mwanamke, visima vyake hutibuka kwa wepesi sana. Yule anayemsikiliza, yule anayekuwa karibu naye. Sasa jiongeze huko, tetee, solve shida, kaa naye. Amen. Ndoa hatiani katika kuvunjika. Mwanzoni huwa inakuwa ni kuvumilia, kunakuwa maumivu makali ambayo wakati mwingine mwanamke hawezi kuyaeleza, hawezi kuwa wazi hata kwa watu. Pengine kama ndo anasali ataonekana hana Mungu, pengine kama ni upendo wa ndoa ataonekana hana upendo wa ndoa na familia. Atakaa, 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 lakini atakapomzidi sasa, umewaachia fisi huko, umeachia adui, wameisha kanyaga mpaka kama ni fisi umefungua geti wameingia humo, hasa vile vingedere vile vinapandaga kula matunda, unakuta vimevuna kila kitu, imefika mpaka pa mwisho mti hauna kitu. Kama ule mti ulikuwa na matunda, unashangaa hauna matunda tena. Matunda ya neno la Mungu, matunda yoyote, tunda la uvumilivu alipo, vimeliwa, anaanza kuwa mkali ukali ukali, ugomvi. Shangaa tena, mbona walikuwa wanaelewana tu? Kuna shida ilikuwa inaendelea muda mrefu, pia ni ya muda mrefu, yanakuwa yanajirudia rudia. Pia haya yanaweza kasababisha watu ndoa ikavunjika baadaye. Kuna tabia za kukosoa. Mwanamke anapokuwa na tabia ya kumkosoa kosoa mwanaume, anaongea hivi, mwanaume anajisikia inferiority, yani kama sio mwanaume, kwa sababu mwanaume ameumbwa kutawala, kumiliki, kudominate, yani kama ni kijogoo, ni kijogoo wa eneo. Nimeona jogoo pale nyumbani, yeye akipiga wengine, iko na jogoo kubwa na vijogoo vidogo, likivifukuza vile vidogo na likakamata tetea likafanya chochote pale, alafu ndo linainuka sasa kwa mbwembwe, linapiga mabawa pa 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 pa, kukuliko, yani linatangaza utemi pale. Ndio sifa ya mwanaume. Sasa kumkosoa, ile utemi wake unaondoka. Tena kumkosoa wakati mwingine sio kwa adabu, na kumkosoa wakati mwingine mbele ya watu, mbele ya watu. Ameshamkosoa, anaweza akajifanya njoo tuongee huko, shut up, sio ushamaliza. Na analiweka moyoni, anasema this is not right woman, hafanyi vizuri. Lakini pia kuna kugombeza. Mwanaume hapendi kugombezwa. Kuna wanawake wakali, ni mkali, yaani kitu ambacho mwanaume hapendi ni ukali. Who are you? Unamgombeza mwanaume. Na pengine kwa sababu wanaume wanakuwa na maneno machache, anaweza, ndio hiyo unashangaa mtu anapata pressure tu. Kumfukuza hawezi, kufanya nini hawezi, kumpiga hawezi, kelele, mchungaji, mchungaji, amenibaba, angalia hapa. Labda alitaka kusema nitakupiga, amenipiga. We mbona hata hajakupiga? Ase mchungaji, sijampiga huyu, nilikuwa namwambia tu hiyo kelele ya kunigombeza, hayo makelele sipendi. Ndio nilitaka kumwambia tu, alinishika. Yaani hapa anajitetea, tungeweka na kamera ungeona tu.
Mwanaume kitu ambacho hapendi ni makelele. Wakati mwingi wao hata wanachelewa kurudi nyumbani, akute huyo chiliku amelala, akute huyo sabufa sijui amelala, kwa sababu wezi kufurahia. Tamani mke ambaye ni mpole. Yaani wanaume wanapenda wanawake wapole, wenye lugha zile zile tunazofundishana wakati wa kufunga ndoa, maneno yale ya kawaida: pole, samahani, unajisikiaje, vipi mambo, kama nyie ni watoto wa mjini. Vipi mambo besti? Besti, za huko umechoka? Basi choka kweli yani. Kazi ofisini pale, kazi kwa nyingi, afu bosi mwenyewe bosi, afu huyo bosi pole. Njoo tumshukuru Mungu, njoo tuombe, ili Mungu wetu ni mwaminifu. Hiyo kazi Mungu amekupa. Hey, unajua huyu atanenepa hata asipokula, tambembeleza hata njoo ule, kisijisikii kisa maneno tu yale yamekuwa mbolea na afya katikati ya mwili wa mwanaume. Kwa hivyo maneno ya kelele na kugombeza kwa mwanaume hawapendi. Kosoa tena hadharani, kugombeza hawapendi. Maeneo mabishano au kupinga, yaani kuna jambo mnaongea, kupinga kwenye maeneo ambayo yanamhusu mwanaume, sijui kama naeleweka. Kuna maeneo yanayomhusu mwanaume. Sasa hayo maeneo anapingwa, yani anakuwa kama anaongozwa sasa kwamba hili eneo sio sahihi. Kuna maeneo ambayo yanahusu tu wanaume, kwa mfano uongozi juu ya watoto, muda wa kurudi watoto, kitu cha kufanya, muda wa kula, maongozi ambayo mwanaume yeye anatamani yao, lakini kumpinga. Kupinga kuna kuja live kwa kuongea, lakini kupinga kuna vipi? Pole nilisema ni sawa bwana, tuna mambo mengi na we baba nani. Na hiyo imekuwa rutini, sio ile ya mara moja, imekuwa rutini. Bwana mbona bwana tuna mambo mengi, na kama unatupanga hivi katika maeneo yanayohusu maamuzi kama mwanaume. Lakini jambo lingine, kudharau kazi. Kazi zinapishana. Kuna mwingine kazi yake labda si ya hadhi kuliko ya mwanamke, lakini ile inaongelewa mara kwa mara, kazi yako hiyo, na moyo nayo. Sasa huyu anajifikiria, anavuliwa heshima yake. Kwa hiyo vitendo kama hivyo vinapojirudia pia huondolea ujasiri mwanaume. Lakini pia kutangaza misaada katika familia. Inaweza ikawa wakati mnaoana, upande wa mwanamke wana uchumi mzuri, si wahitaji, wana magari, wana mashamba, wana mitaji, lakini upande wa mwanamke hawana uchumi. Sasa kitu ambacho mwanaume hapendi na makosa hayo wanaofanya wanawake, shoga, yani mme wangu yani sasa hivi ataenda vizuri, nani mama sikampa mtaji, kampa mtaji mkwe wake, shoga amempa, asikie mume wako. Yani ile unamvua nguo, kutaja misaada ambayo inatoka kwenu. Mwanaume hata kama hana nguvu, Anataka heshima yake ilindwe kwa gharama yoyote. Mmoja anasema, nani hapa, kwani ana kazi mume wangu? Unga si tunachukua kwa mama. Yaani mama akisaga anagawa. Mmoja tunaenda tunapeleka nani, unakuja kwetu, na mwingine unaenda nyumbani. Mume anaposikia vitu kwa mara kwa mara vitahatarisha ndoa, kwa sababu hapendi kuvuliwa nini nguo, anapenda heshima, hapendi kudharauliwa, anapenda apewe heshima. Sasa nani mtoto? Kakaangu ndiye anayemlipia ada. Si unafahamu nani baba nani hana, yani uchumi wenyewe unasumbua. Mmoja akasema mimi hata sitaki hela yoyote kutoka kwenu. Yani mtu anatusaidia kwa moyo hata anakataa hela. Sitaki, na nikija kuona umeleta msaada wowote hapa nyumbani, we mwanamke utakiona. Sasa alijua yeye mwanaume hapendi tu nini? Msaada. Kumbe ambacho hapendi ni ile kuondolewa heshima yake. Kwa akasema kama tunalala njaa, tulale njaa. Lakini sitaki mimi kusema si hiki tumepata wapi, hiki tumepata wapi. No. Ndio haya. Wanakuwa na hali ya kukosoa, hali ya kugombeza, ye kugombeza kwa makelele, kupingana na mwanaume maeneo yanayohusu mwanaume, maagizo ya watoto, baba ametoa, mama tena anatoa, watoto wanaheng, baba anasikia kwamba mtoto naye anashindwa afuate la mama la baba. Maeneo kama haya ni muhimu kama sisi watoto wa Mungu tuyazingatie, si mazuri kudharau heshima yake na kutangaza misaada inayotoka upande huo wa upande wa kike. Mwanaume pia hapendi kumsifia sana mwanaume mwingine, wanaume hawapendi. Na hii mara nyingi wanaongea hata washiriki taratibu sana kusifia mchungaji wako, mchungaji mara kwa mara. Mwanaume ameumbwa na wivu. Yaani naturally tu ni hivyo ameumbwa, na hawajaokota hiyo tabia ni ya baba yao. Baba yao Mungu ana wivu, anasema Mungu ana wivu, anawapatiliza wana maovu hata kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao, Kutoka hiyo 20, si ndio? Mungu anachukia wana maovu, anawachukia watu, ana wivu. Anasema ametoa sheria, zile sheria nne ni sheria zinahusu umtambue yeye Mungu. Mimi ni Bwana Mungu wako, hapana Mungu mwingine. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini majini. Usivisujudie. Wote biashara huko, nafanya wote kazi, wana kiasi. Wanaume tumeumbwa hivyo. Mke wangu yeye kila siku anamsifia mwanaume, anamsifia mwanaume. Hapana. Haina kiasi. Amen. Kwa kile kiasi kitafanya kwamba mwanaume ajisikie yeye ndio yeye. Yeye anapenda kusifiwa, yeye ndio shida yake. Ila yeye ukimsifia, safi. Lakini ukisifia wengine hapo unaleta mgogoro. Lakini kuna shida nyingine ya kutilia uwezo wake kila mara. Tilia shaka uwezo wa mume wako katika mambo ya utafutaji fedha, unamtilia shaka kwamba uwezo wake hautoshi. Unatilia shaka akili yake. Ingekuwa yani kama ungekuwa na akili timamu. Kuna wanawake wanaongea. Kama ungekuwa na akili timamu usinge tilie shaka, yaani unatilia shaka. Ndio wanasema hawezi tu kukupiga, ila wewe ndio umempiga. Tena bora kupigwa kwa fimbo kuliko kupigwa kwa maneno.
Umemtilia shaka uwezo wake wa kufikiri, wa kuamua, na hata katika mambo yale ya tunda la kufurahia ndoa, kukutana katika kusherehekea kimwili. Tumesema ile ni tendo la kusherehekea. Amen. Ni sherehe ya kila siku. Mtu aliye kwenye ndoa ana sherehe. Mtu asiye kwenye ndoa anahitaji, manake anasherehekea kila siku. Na alafu sasa Paulo amesema msinyimane. Kitaka sherehe tu peana. Sasa unashangaa mwanamke anamtilia shaka uwezo mwanaume. Asa, yani kila mara anaona kama mwanaume hawezi. Unajua ndo atakuwa hawezi. Kwa sababu hilo tendo linatoka kwenye saikolojia. Kwenye kichwa pakiwa vizuri inakuwa vizuri. Yule mtoto anamlea pale. Sasa anapomlea pale mtoto na wazazi pengine hao hawako hapo, na mwanamke atakaposikia baba wa yule mtoto pale, itaonyesha yale mahusiano bado yapo, na wakati huo pia mawasiliano ya baba yule wa kule nje. Asiada tu. Mmoja alisemaje? Yani kaka alikuwa ananiita kaka. Asa kaka, yani mimi nashindwa kuelewa. Yani huyu mume wangu ana wivu. Hii shida inayomtesa ni wivu, hamna kitu kingine. Kwa nini? Yani yule baba wa watu, baba fulani, yeye analipa tu ada. Si amempunguzia majukumu, maana amenioa amenikuta na hao watoto. Sasa yule baba analipa ada, ananitumia kwenye simu hela na anaziona. Na alafu wakati mwingine utakuta amepiga simu usiku, namwambia naongea na
Na mwenzio, naongea na mwenzio,
Simu huko
naongea na mwenzio.
Tumia haraka
nakwambia ile ndoa mimi nilimshauri niwezavyo, fanya namna yoyote, mawasiliano ni mwiko. Nikasema sisi wanaume, hata mimi huwezi ukaniambia kitu kama hicho. Yani sijui basi ni, yani ni wivu, naona ni pepo dogo. Nashangaa mwanamke namna yake ya kutumia, kila mume akirudi pesa zimeisha, tuweke akiba, pesa zimeisha. Na majibu yake, hela gani kama hiyo unawaza hata kujenga? Mume anawaza kwamba kwa hela hii kidogo pengine ndo anajiona ameendelea kweli, anapata 10,000, anapata 20, anajiona ameendelea. Lakini yule mwanamke kwao alikuwa na uchumi mkubwa. Kwa hiyo kama pesa ikija ni kama inaingia kwenye dampo tu, pu pu. Sana hangaika huyu. Sasa tutafanya lini maendeleo? Akasema maendeleo. Tane kama ndo ameoa mwanamke wa pwani. Maendeleo, hela yenyewe iko wapi? Yaani hujaona hivi, unaona majengo hayo unafikiri kwa kahela haka. Sasa mwanaume anaweza akatamani hata ajinyonge. Kwa nini? Kwa sababu anaona hakuna siku pesa itatosha. Hali yake inaendelea kuwa mbaya. Kwa sababu analeta pesa inakuwa kitu kibaya. Ndio utakuta mara nyingi ukianza kuangalia supervision ya fedha, mtu anasema hapana, hii fedha ninaificha. Clerk inaanzia hapo. Hii pesa ninaificha. Mke wangu hana maendeleo. Ni nature kule aliko toka. Na wakati mwingine na mke naye anaanza kuificha. Yaani mume wangu, yani hana maendeleo, hatufanyi chochote, anaificha. Mmoja alisema nimemsurprise mume wangu, Nimefanya hivi, nimefanya hivi, wakati uko pesa mngeikusanya, mngeongea, hata kama ieleweki, jaribu kuweka mahesabu pamoja. Haleluya!